Unatoa mimba mara kwa mara, unaona ni jambo la kawaida, lakini pia unatoa mimba mara kwa mara, unaona huo ni usistadu. Hivi unajua kwamba unapotoa hizo mimba zinaenda kuwa ni hatari sana kwenye uwezekano wa kuja kupata mimba kwa mara nyingine, kwa sababu ukiwa unatoa mimba mara kwa mara, maanake ni kwamba kuta zako za mji wa mimba zinaenda kuwa dhaifu na kwenda kutengeneza nyuzi nyuzi laini ambazo baadaye ukihitaji kupata ujauzito inaenda kuwa ni vigumu sana kuweza kupata ujauzito. Unapotoa mimba, kumbuka kwamba kuna madhara makubwa sana ambayo yataenda kukutokea baadaye na yatakupelekea moja kwa moja kushindwa kuweza kupata mimba kwa mara nyingine. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye una historia fulani ya kutoa mimba, lakini sasa hivi inakuia vigumu kwenye uwezekano wa kupata ujauzito, jua kwamba mfumo wako wa uzazi umeanza kuathirika kwa kiwango kikubwa. Hautaweza kupata ujauzito kwa urahisi bila kupata tiba ambazo zinaenda kugusa kwenye vyanzo vya changamoto. Kama unapitia hiyo hali, ushatoa mimba mara kwa mara, sasa hivi unashindwa kuweza kupata mimba kwa mara nyingine, hakikisha unawatafuta wataalamu kwa msaada wa kimatibabu. Lakini pia unaweza ukanipigia kupitia namba yangu iliyoko kwenye bio.